Unajua pia mtu anapokuwa ameinuliwa, watu wanakuwa wanategemea kupata vitu kutoka kwake. Kwa hii ni result ya kwamba hawajapata walichokitegemea kutoka kwa Martha. Na mimi hii niwafundishe tu watu ambao mnategemea watu wainuliwe ili ule. Si wote ambao utakula. Wakati mwingine, listen, kwa mfano tuzungumzie mtu ambaye amezaa mtoto ambaye atakuja kuwa rais. Usifikiri kwa sababu atakuwa rais basi utakula matunda ya urais. Anaweza mtoto akawa rais na usile matunda ya urais. Yeah, kwa sababu mimi naheshimu sana michango ya wazazi. Lakini asimame mtu mmoja hapa katika watu 10 ambaye aseme mama yangu amenipigania kwa kila kitu mpaka nimefika hapa. It is not true. Maana yake hamna nafasi ya Mungu. Watu wengi ambao wameinuliwa wazazi wao waliwatenga, waliwaacha. So ile process mtu anapoanza kuinuliwa kupanda, ile process ya kuachilia ni ndogo sana. Najua watu wengi wanataka aingize kwamba labda Martha anatumikia mashetani, mashetani hao ndio yamemwambia asifanye hiki, asifanye hiki. Hakuna mtu anayeweza kuthibitisha hilo.
Wanakuja.
Na ndo nimekukatisha usiende.
Kweli.
Labda ana maimani ya mashetani. Ile ni mtazamo. Unajua mimi naamini watu wanafungwa. Lakini pia naamini watu wanalipa visasi.
Inawezekana kuna yaliyowahi kutokea kwenye maisha ya Martha ambayo sisi hatuyafahamu.
Hatuyafahamu and hatuyafahamu, na yeye anaweza, umenielewa? Kwanza nimebalance kitu hapo kwamba kuna watu wengine wanakuwa hivyo kwenye maisha yake kwa sababu amefungwa. Ni kweli, na mtu anaweza kama mtumishi wa Mungu akafungwa au akatumiwa na shetani. Daudi aliwahi kutumiwa na shetani kuhesabu watu sensa, na Mungu akafanyaje? Akamwadhibu na akaadhibu watu. So mtu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu lakini shetani akamtumia. Lakini mbili, inaweza kuwa ni kisasi chake binafsi. Mtu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu na akawa na kisasi. Kisasi ni dhambi, lakini anaweza kuwa nacho.
Roho ya kisasi.
Yeah. Analipa. Hamkusimama na mimi, mlinisema vibaya, hamkusupport mziki wangu na hivyo. Na akaamua kulipa.
Hapa sasa napata kitu kwamba asante.
Na okay. Okay. Lakini pia inaweza kuwa ni maagano. Kwa pia hatuwezi kukataa huo mtazamo, unaweza kuwepo. Kwa mitazamo yote mitatu inaweza kuwa sahihi. Kwamba inaweza kuwa ni maagano ya kipepo. Who knows? Who knows? No, no one know. Kwa sababu sio ni Mungu peke yake. Unajua haya mambo. Okay, kwa mfano mpaka ninyi mmenifahamu mmekuja hapa. Kuna some efforts. Kuna kitu kimenitambulisha. Sasa hiki kinachowatambulisha watu wote si Mungu peke yake. Kwa Beatrice anaposema dada yangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, hatuwezi kuanza tu kubishana naye from nowhere. Lazima tumpe sikio tusikilize. Okay, hiki anachokizungumza na kizungumza kutoka, lakini pia Martha, Beatrice mwenyewe ni mwanadamu. Unajua pia kujaji makosa ya mtu inatokana na makosa yako.
Asante. Pazuri, tuirudie hiyo.
Kujaji makosa ya mtu inatokana na makosa yako pia. Unapoona watu wawili wanagombana, kila mmoja anakosa. Mwingine ilipaswa akimbie wakati ngumi zinaanza. Mwingine itakaa jikinge, mwingine itakaa siwepo kabisa. Unaona wanandoa kwa mfano wamegombana, kila mmoja ana kosa lake. So unapoona hawa watu ambao ni wanafamilia mpaka inafikia hapo, maana kila mmoja alikuwa na sehemu yake anayowajibika kwenye makosa yake. Yeah.
Asante sana mtumishi, nakushukuru kwa sababu unanimezea na maswali mengi sana yajayo mbele. Hilo Mungu akubariki sana. Nikigusia hapo hapo, umegusa, tunaweza tukasema taasisi nyeti sana duniani, ndoa. Mwanandoa aliyekuwa mume wa zamani wa dada yangu mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, naye akaibuka na ujumbe mrefu sana. Yeye anasimama upande wa Beatrice. Anasema nilipambana na Beatrice aondoke kwenye hivyo vifungo. Mwanzoni alikuwa mkali mpaka tukagombana. Ashukuriwe Mungu, sasa umekombolewa na umeijua njia. Jina la Yesu lilianza kutajwa kwenye familia yenu kwa sababu ya mimi, ninyi mlikuwa hamlitamki. Nashukuru Mungu amekukomboa. Anasema haya na mengine mengi yatadhihirika kuhusu Martha Mwaipaja. Sasa watu wakaja kuconnect na jibu ambalo lilitoa dada Joan kwamba umejawa na chuki Beatrice kwa sababu Unamlazimisha dada yako akusamehe kwa kosa kubwa ulilolifanya la kutembea na shemeji yako ambaye alikuwa ni mume wake. Umevunja ndoa ya dada yako kwa kumtamani shemeji yako, unategemea dada yako akusamehe kirahisi. Baada ya kuja kupata jibu sasa ambalo amechangia aliyekuwa mume wa Martha, watu wanaanza kuamini kwamba huenda kweli ili kosa Beatrice alilitenda kwa dada yake, kwamba alitembea na mume wa dada yake. Wakati mume anasema yawezekana isivyo, ila kulikuwa na tabia nyingi za tofauti ambazo alikuwa akizifanya Martha. Kama mtumishi unasuluhisha mengi yanayohusu taasisi hii ya ndoa. Ungekuwa wewe mtumishi, njia ipi sahihi ambayo ungewashauri hawa watu waichukue, ama unahisi pana ukweli kiasi gani kwenye pande zote mbili?
Unajua sisi Biblia inatuambia hivi, neno litathibitika kama ni kweli ukiwa na mashahidi wawili au zaidi. Kwa hiyo nafasi ya Joan kulizungumzia swala la ndoa la Martha Mwaipaja na mume wake ni nafasi ndogo sana. Hiyo ni tafsiri pia ya mtoto aliyekosa akili ya kiutu uzima. Yeah. Hana hekima. No, sio hekima, ni akili ya kiutu uzima. So ile ni it is a sign of childish. Kwa sababu huwezi kuongelea ndoa ya mama yako kwenye mitandao. So lile ni kosa. Yeah, namdhalilisha mama, hata kama namtetea mama au namtetea baba, still it is not something that alipaswa kukipost au kukiweka hadharani. So ile kwanza tulitoe kwa namna hiyo kwamba ni mtoto ambaye hana discipline. So Joan, kama unanisikiliza hapo, unanitazama, utapata ujumbe. Huna mamlaka ya kuzungumza swala la ndoa ya mama yako na baba yako. Kama Martha Mwaipaja ni mama yako na ni baba yako kwa kulelewa, kwa sababu wote tunalelewa. So they are real. Kama nasema hawa ni wazazi wangu, huna haki ya kulizungumzia hilo. Yani we have yani put some respect. Yeah. So lakini kuna ukweli au hakuna ukweli, hakuna pale mahali wamefumaniwa. Na kama hawajafumaniwa, hatuko na haki ya kuwa kwamba it is true. Hatuna namna tunaweza kusema it is true. Yeah, hatujawakamata, hawajakamatwa, ni uzushi tu. So, ni uvumi, ni uzushi. Hata kama atasema, unajua hoja ya Beatrice ina nguvu sana, hoja ya Joan ina nguvu kidogo, hoja ya mume wake na Martha Mwaipaja ina nguvu sana, kwa sababu wale ni watu ambao waliwahi kulala pamoja, wameishi pamoja, waliingia agano pamoja. Hao watu neno la mmoja kati yao lina nguvu sana. Na lakini neno la Joan, vitu vingi ambavyo anavizungumza ni maturity. Wanajua kuna watu wa hekima ambao anawasikiliza wamsaidie. Anakuwa asaidiwe. Nafikiri kuna haja kubwa ya kusaidiwa, si jambo ambalo anapaswa kuliingilia. Na mimi nafikiri hatupaswi kuachana kwa sababu mmoja amecheat. Yaani hata kama ingekuwa ni sababu ya Martha kuachana na mume wake, lakini haipaswi kuwa sababu mama. Yaani watu hawapaswi kuachana kwa sababu mmoja amezini. Watu hawapaswi kuachana kwa sababu labda mmoja amekosea. Mtu itakaa aachane kwenye ndoa labda kama wameshindwa kusemeana, kwa sababu sasa watauana. Yeah. Yeah, msamaha umekosekana. Unajua ni kifo na msamaha ndivyo vinavyotenganisha ndoa. Watu wasiposameheana hawezi kukaa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu msamaha ni upendo. Sasa upendo ndio unaokutanisha watu. Sasa kama upendo unawakutanisha watu, kifo kinawatenganisha. Maana yake upendo ukiondolewa ni kifo. Kuna vifo vya aina mbili, kuna kifo cha upendo na kifo cha mwili.
Anasema upendo ni agizo kuu ambalo Mwenyezi Mungu alituambia. Nimependa ulichokizungumza na nimejifunza mengi. Ulikuwa kwenye ratiba, tunashukuru umetenga muda wako na kutusikiliza. Hilo ni jambo kubwa sana, natakiwa nikushukuru nikiwa na wewe hapa. Wangekuwa wengine tungeahirishwa. Nisingependa tule muda wako mwingi, na tutatamani kuendelea kujifunza mengi zaidi, si haya tu. Lakini mwisho kabisa, mtumishi, njia ipi sahihi kwa sisi wanadamu, kwa sisi ambao ni sehemu ya familia, lakini pia kwa Martha Beatrice, umesema hoja ya Beatrice ina nguvu sana, naweza nikaielewa kwa sababu anahitaji kutengeneza kwa kauli yake. Mapokeo yetu ndo tunasema anaharibu familia na nini. Kwa Martha.
Na kwa mfano ukimsikiliza Beatrice, yeye anataka kutengeneza. Unajua nia inakuwa njema, ila njia inaweza isiwe njema. Lakini nia ya Beatrice ni dhahiri na ni nzuri. Nia yake ni nzuri kabisa. Nia ya Martha ni nia nzuri kabisa. Kwa sababu kwenye wakati ambao mambo kama haya yanaendelea, lazima ujifunze kunyamaza na ujifunze kuto kuongea sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ni rahisi kukosea. Simu anazozipokea Martha sasa hivi ni nyingi sana. Kwa kuwa confused ni rahisi. Unajua pia lazima tutoke kwenye hii level ya kutaka kutrend kwa sababu ya upepo. Kwa hiyo kama amevuka hiyo level, Mungu ambariki pia. Na namuombea pia awe na moyo ustahimilivu wa kunyamaza, kwa sababu lazima tu balance huu mzani. Huu mzani kwa Martha ni mgumu sana. Hata kama ni kweli amekosea, lakini mzani huu ni mgumu. Na pia labda nitumie nafasi hii hata yeye kumwomba akae, atulie, amwombe Mungu ampe hekima ili atakapotoka awe na kitu cha kusema, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, atalazimika tu ahudumu, na huku watu wanasikia hili, wanasikia lile, wanasikia lile. So amwombe Mungu, Mungu ampe hekima na ampe kitu kimoja ambacho akisema kwa kweli, kwa sababu kuna watu wengi, moja ya watu ambao wamebarikiwa na nyimbo za Martha Mwaipaja ni pamoja na mimi. Nyimbo zake zimenibariki sana na nilikuwa nazisikiliza, na hata wakati huu naweza kusikiliza pia. So ni huduma yake inagusa maisha ya watu wengi. So linapotokea jambo hili tulione tu kwamba pia shetani anatumia kitu chema kuharibu kizuri. Umeelewa hiyo? Anatumia kitu chema kuharibu kizuri. So unagundua ushuhuda wa Beatrice ni mzuri tu, na unagundua huduma ya Martha ni njema tu. Unaona ndoa sio kufanyaje, hiyo ni huduma yake inapigwa vita. So nafikiri yeye anapotoka asitoke kwa kisasi. Kama atapata nafasi ya kusikiliza mahojiano, asitoke kwa kisasi, asitoke kwa hasira, asitoke kwa malipizi. Na ikiwezekana atafute nafasi azungumze na mdogo wake, kwa sababu kama mdogo ameonyesha nia ya kutengeneza, yeye asione ule udhaifu wa maelezo. Unajua pia unaweza kuwa unalieleza jambo ukapitiliza kiasi. Hiyo sasa tunasema ni kupitiwa. Sasa tusitumie udhaifu mdogo wa Beatrice kumhukumu, tuione nia yake njema.
Asante sana mtumishi, nadhani kila mmoja sasa anaweza kawa anapata la kwake. Yawezekana kuna swali ambalo nimesahau kumuuliza mtumishi wa Mungu hapa, utaniandikia kwenye ulimwengu wa maoni. Nikipata nafasi nyingine na kibali Mwenyezi Mungu akitupa cha kukaribishwa katika jengo hili na sehemu hii ya huduma ya Bwana, basi nitaliuliza hili swali. Mwisho kabisa nikupe nafasi tena mtumishi, kwa mtu mpya ambaye unampata leo, namna ambavyo anaweza akakufikia ama akafika kwenye huduma yako, ili tuendelee kujifunza mengi zaidi.
Ya kwanza kabisa ni kwa mfano kwa siku kama ya leo ambayo ni ya Jumatano, tuko na mentorship program ambayo inawahusu wachungaji, wainjilisti, wafanyabiashara, viongozi wa serikali, wanasiasa, wafanyakazi, watu wa aina mbalimbali wenye maono na vitu vikubwa ndani yao. So kila siku za Jumatano tunakutana ukumbi wa Santika Social Hall, Mwenge Mpakani, nyuma ya kota za jeshi. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, TikTok, Instagram, pamoja na YouTube. Lakini pia kwa namba za simu kwa njia ya WhatsApp na meseji za kawaida au kwa kupiga simu ya 07 85 97 35, 07 85 97 35 19. Anaweza akatupata kwa njia hiyo, ni baraka kabisa. Lakini anaweza akapita kwenye mitandao ya kijamii akiandika tu Apostle Fadhili Mwamahonje au mentorship program, ataona tuko lukuki kabisa, tunaeneza habari njema.
Amina. Roho wa Bwana awe nanyi na aendelee kukutumia zaidi mtumishi kwenye kuitangaza habari njema ya Mwenyezi Mungu. Ukombozi ni agizo lilopewa, tukomboe wengi. Naamini Mungu anaendelea kukutumia vema kupitia hizi programs.
Ndio kabisa kabisa. Kama na mtu amefungwa kifungo chochote, mahali hapa ni sahihi, anafunguliwa, hatima yake inafunguliwa, inawekwa huru. Kama kuna namna yote ambayo anaona kabisa hii si mkono wa mwanadamu, ni mkono wa giza kabisa umehusika, tuko hapa pia kwa ajili ya kumfungua. So sio tunamfundisha tu, tunakufundisha lakini pia tunakufungua. Mwingine anasema mimi hela zangu zinapotea, nawekeza vitu vinapotea. So tunakufundisha, na tukikufundisha tunakuombea, tunakuweka wakfu kwa Mungu ili vitu vyako vianze kwenda. Yeah.
Naam, ulikuwa ni wakati mzuri na mwema sana. Tumekutana na Apostle Fadhili na mimi binafsi nimejifunza mengi. Elimu si ya siku moja. Naamini Mwenyezi Mungu akitujalia tena neema tutarejea kama nilivyokuambia. Wewe pia una maoni yako, tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena na Apostle, nikutakie muda na wakati mwema kabisa. Asante sana.
Amen. Nashukuru sana.